Urusi imefanya mashambulizi makali ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani katika mji mkuu wa Ukraine Kiev na kaskazini mashariki mwa mji wa Kharkiv na kuua watu wanne na kujeruhi wengine kadhaa, huku mamlaka Ukraine ikisema mashambulizi hayo yamesababisha maelfu ya watu kukosa umeme kutokana na miundombinu kushambuliwa. Moscow imesisitiza kuwa itazidisha mashambulizi dhidi ya Ukraine hadi kufanikisha lengo lake. Hawa Bihoga na mengi kuhusu mzozo wa Urusi na Ukraine.
Mashambulizi hayo yalipiga miundombinu ya kiraia yanafanyika chini ya saa 24 tangu Rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kwamba shambulio la anga mjini Belgorod ambalo Moscow ilisema liliua watu 24 na kuishutumu Ukraine, huku akiapa kulipiza kisasi kwa kuzidisha mashambulizi hasa katika maeneo ya kimkakati Ukraine. Meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko amesema mwanamke mmoja alijeruhiwa vibaya baada ya shambulio, alifariki katika gari la wagonjwa wakielekea katika matibabu. Hapo awali alisema kwamba takribani watu 16 walijeruhiwa. Ameongeza kuwa wakazi katika wilaya kadhaa katika mji mkuu Kiev wamekosa huduma muhimu za kijamii ikiwemo maji na nishati ya umeme na gesi, huku kikosi cha uokoaji kikipambana kuzima moto katika maeneo kadhaa baada ya mashambulizi. Hata hivyo, kabla ya mashambulizi, tahadhari ya uvamizi wa anga katika mji mkuu Kiev ilidumu karibu kwa saa 4. Nako katika mji wa mashariki wa Kharkiv, mkuu wa jeshi katika eneo hilo Oleg Sinegubov amesema mwanamke mmoja aliuawa na wengine 41 walijeruhiwa katika mashambulizi manne ambayo yaliharibu majengo ya makazi. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imevurumisha makombora aina ya Kinzhal. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapa kuwa Moscow itazidisha mashambulizi dhidi ya maeneo ya kijeshi nchini Ukraine baada ya shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa la Ukraine mwishoni mwa juma katika mji wa Belgorod nchini Urusi ambalo lilisababisha vifo vya watu 25 wakiwemo watoto watano.
Так и будем делать. Вот вы, наверное, обратили внимание, что буквально на следующий день такие удары были нанесены.
Tutaendelea kushambulia. Labda mtagundua kwa siku iliyofuata baada ya shambulio la Jumamosi lililotekelezwa na Ukraine katika mji wa Belgorod, hali ilikuwa mbaya.
Такие удары были нанесены. И сегодня по новость.
Nadhani na leo tutaendelea tukijibu mapigo zaidi na kesho pia.
И завтра будем делать. Они
Kupitia mtandao wa Telegram, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Urusi imevurumisha takribani ndege zisizo na rubani 170 aina ya Shahed zilizotengenezwa Iran na makombora kadhaa tangu Desemba 31 na kuongeza kwamba kwa siku tatu mfululizo kikosi cha ulinzi wa anga kimekuwa kikifanya kazi kubwa katika kukabiliana na mashambulizi hayo. Urusi imeongeza mkururo wa mashambulizi ya anga nchini Ukraine katika sherehe za mwaka mpya, na siku ya Ijumaa ilifanya shambulio kubwa zaidi la anga kushuhudiwa tangu kuzuka kwa vita hivyo takribani miaka miwili iliyopita na kusababisha vifo vya watu takribani 39. Kufuatia mashambulizi hayo, Poland imesema imetuma ndege nne za kivita chapa F-16 katika mpaka wake na Ukraine leo kwa ajili ya kulinda anga lake. Poland ambayo ni mwanachama wa NATO na mshirika wa karibu wa Ukraine imeongeza kuwa mifumo yake ya rada inaonyesha kwamba kombora la Urusi la siku ya Ijumaa lilipita katika anga lake kwa umbali wa dakika 3.